Achilia mbali uzinduzi wa tawi, lingine la msingi ambalo limetuleta hapa ni mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Fountain Gate. Ndugu zangu, tupo kwenye nyakati za mwisho kabisa za kuumaliza msimu wa 24-25. Tumebakizwa na michezo minne kama sikosei. Tuna mchezo huu na Fountain Gate, tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Prison, tuna mechi na Dodoma Jiji. Msimu umefanyaje? Umeisha.
Hatuchezi, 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 hatuchezi.
Asante. Aha. Maana yake tunatakiwa tupige hesabu zetu peke yetu bila kumfikiria mtu mwingine. Kwa mtu yote akikuuliza ili Yanga awe bingwa, Yanga anatakiwa apate pointi ngapi? 12. Pointi 12 kwenye michezo minne. Na hizo pointi zinaanza kupunguzwa siku ya kesho. Hawa tunaocheza nao kesho, hawa Fountain Gate tunaocheza nao kesho, hawa sisi tunawajua vizuri, tunawajua, na aliyewatuma siku ya kesho tunamjua vizuri. Nataka nizungumze hapa mbele ya waandishi wa habari ili ujumbe huu ukawafikie pia na wachezaji wetu. Hatua tuliofika sasa hivi kama Yanga, kila mechi mbele yetu ni vita. Hatuchagui nani yuko mbele, ameagizwa na nani. Sisi kila mechi ni vita, kwa sababu kila mwana Yanga aliyekuwa hapa anafahamu kila mechi yetu Yanga msimu huu hatuchezi na mtu mmoja, tunacheza na watu. Kwa lazima tujiandae ipasavyo. Yanga kupata pointi 3 msimu huu, jasho linabidi mwagike kwelikweli. Sasa ni waombe wana Manyara, na nyie mnalo jukumu la kufanya kwenye mchezo wetu wa siku ya kesho. Timu yenu haijakuja hapa muda mrefu sana. Sasa msijitie aibu mara ya kwanza baada ya muda mrefu timu ikaja hapa ikakosa matokeo mazuri. Ni lazima tupambanie pointi 3 kesho hapa. Na hilo jukumu ni jukumu la wachezaji, ni jukumu la benchi la ufundi, ni jukumu letu viongozi, na ni jukumu lenu nyie wanachama. Hapa tulipofika hakuna kutegeana. Si ndio bwana? Hakuna. Sijasikia waandishi na wachambuzi wakiandika hili. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi, Yanga ndiyo timu pekee Tanzania iliyokata tiketi ya kucheza Champions League msimu ujao. Yaani kimahesabu tu ukiangalia pale, tayari tiketi yetu ya Champions League msimu ujao tunayo mkononi. Nafahamu kila mwana Yanga ameumizwa mno na timu yetu kushindwa kusonga mbele kwenye Champions League msimu huu. Na hapo ndiko malengo na dhamira wana Yanga ilipo kwenye CAF Champions. Sisi Yanga hatuwezi kujiliza kwa kombe la shirikisho. Nyinyi wote ni mashuhuda. Huku shirikisho tushafanya mabalaa ya kutosha. Tushafanya hapa, tushafanya kwenye nchi za watu. Huwezi Kuona mwana Yanga analia kwa kombe la shirikisho,
Yanga ni jitu kubwa.
kombe ambalo kikanuni msimu huu hakuna bingwa wa taifa lolote ameshiriki. Yaani watu waliofeli wote walichukuliwa wakawekwa kwenye kapu moja wapambane. Yaani sisi huko.